Eneo lingine unalopaswa kuweka malengo ni eneo la mahusiano na familia. Mahusiano na familia, maanake ni maeneo mawili tofauti. Nikizungumzia mahusiano, nazungumzia mahusiano ya wewe na watu wengine. Unahusianaje na majirani, unahusianaje na marafiki, unahusiana na boss kazini, unahusianaje na wafanyakazi wako. Weka strategies, weka mikakati kwamba natamani kuhusiana nao vizuri, natamani kukaa nao vizuri, kufurahi nao, kuweka mipaka ili wasikuathiri wewe, lakini pia wasiathiri malengo yako ulionayo. Kwa sababu ukiwa na marafiki ambao sio marafiki wazuri, mwisho wa siku utaishia kwenye kuanguka. Mtu mmoja akasema kwamba ukikaa katikati ya marafiki wenye hekima watano, basi wewe ni mwenye hekima wa sita ambao uko ndani yao. Lakini ukikaa na marafiki ambao ni wapumbavu watano, basi wewe ni mpumbavu wa sita. Kwa nini ukae na uwe mpumbavu kwa sababu ya aina marafiki fulani? Jitahidi punguza marafiki ambao huwahitaji, ongeza marafiki unaowahitaji, ongeza ukaribu na wao unaowahitaji, waondoe wale ambao hawahitaji, kwa sababu aina ya marafiki ulionao wanaweza wakaamua uwe na hatima ya kiasi gani, uwe na hatima kubwa kiasi gani. Kwa kuwa makini aina gani ya marafiki uko nao, na je, hao marafiki wanakuongezea nini kwenye maisha yako. Lakini pia pata muda na familia yako ambayo uko nayo, inaweza kuwa ni familia yako kabisa biological, ambayo inaweza kuwa ni familia yako ya nyumbani wazazi, lakini kawa familia yako pia ambayo uko nayo ambao ni watoto wako. Pata muda nao, wafundishe, waelekeze. Watoto wanatamani kujifunza kutoka kwako mzazi. Weka mipango na malengo kuhakikisha ni kwamba familia yako inakuwa salama, kuhakikisha kwamba familia yako inakuwa kimaadili sawa sawa na vile unavyotaka. Kwa sababu ukiwa mzembe ukawekeza zaidi kwenye fedha kuliko kwenye malezi, utajikuta ni kwamba una pesa nyingi lakini watoto hawana maadili. Utaingia tena kwenye shida ya kutumia fedha kuweza kutengeneza maadili yao, na unakuwa wakati umeshachelewa. Asante sana, uwe na wakati mzuri.